Anyway, ni fine morning katika Roots na hizo hapa Amaica Media, Amaica TV, Amaica Radio.
Yeah, man.
Uko na hizo hapa mwenyewe na
Roots Samba Hulu original.
Maimani Samba Holo.
Yeah, man.
Uko fiti?
Niko fiti mzee.
Buda unakaa blayo.
Na shine?
Mamka. Una shine?
Ni kitu pengine imeingia kwa account na sijui.
Bana.
Na sijui.
Kama pesa pale imelia unasema Roots.
Na sijui. Unajua unaweza kuwa na shine tu ati kitu lakini wewe mwenyewe hujui.
Instinct tu zime kick in.
Nakwambia wewe mzee. Mbona hujacheka account?
Hey, unajua kwanza ni December, Roots. Unajua December. Funny na uliita December.
Dekemba.
December. Funny thing na December ni mwezi iko na upili. In fact, watu wanaitanga Januari ni lower December.
Yeah man, yeah man.
Then December yenyewe ni upper December. Kwa sababu upper December huwa una plan mapema na una planning for starehe.
Alafu lower December
Lower December sasa ni majukumu na shida.
inakupata ghafla Januari.
Januari. Ai, baba e.
Unajua nilikwambia December kwa season ndio inamaliza na kufungua mwaka.
True that.
Yani hiyo season hiyo.
Inafunga na inafungua.
Yeah man. Ndio vile tukisema kuna lower December na upper December, mimi na relate tu haraka sana, sitaji uniele.
Na hapa December inatulock na inatu unlock.
Bas ni msimu ya mafestival.
Hatari. Chapati chapati.
Yeah man.
Ruth umetupanga aje?
Story ya December ni tuweza kidogo tu.
Tuitie hata kama ni watu ya miasi nyinyi mnakuwa nani? Wawanga mnakuanga na
Miwa tu.
Ruth huwezi tupiga miwa December ndugu yangu.
Unajua kitu fani mi hiyo day sipikagi hata
Ndio kwa maana nimekuuliza unatupanga aje?
kwa majirani.
Usikue hivyo. Tunaenda aje kudishi kwa majirani Ruth?
Yaani hiyo siku kila jirani ana willing kukupatia chapo bure, mandazi bure, chai bure. Yaani ukipita kuja, "Aizo, come."
So wewe utaendea hiyo kiromo uletee wageni sisi.
Kwanza mkuja kwangu mtadhani nimepika machapo juu ndarauka asubuhi.
Usisaje?
Imagine kama area yangu zile nyumba niko tu sure nikiingia hivi watazitoa haraka ni nyumba kama 10. Yaani hiyo niko sure.
Tu assume kwa kila nyumba nakupea chapo tatu tatu.
3 4.
Unajaribu kusema unaweza kupika chapo mfuko 2 kg, asi 2 kg, 3 kg bila kupika.
Na bila kupika. Hakuna haja nipike juu kila msee amepika.
Hatari sana. Nimependa hesabu yako.
Umeniget?
Nimependa hesabu yako.
Kenye naweza sumbukana nayo ni maragwe lakini bado
Dondo huwezi kula Christmas dondo Rusi bana. Unataka kusema watu waweze kupatia pia wenye wamepatia chapo tatu waweze kupatia kipande hata firigisi.
wewe. Hizo ziko ni vile sasa mrasta sikulagi mafirigisi. Labda kama niko watu hii na sasa unajua watu hii pia wameshaenda kwa manyanya zao, niko one man guitar.
Oh. Uko one man guitar.
Ndakusanya tu machapo za wasee.
Na upike na dondo.
Alafu naiweka hapo. Sasa dondo ndachemsha dondo yangu tu mapema, piga yani vizuri, alafu niweke hapo kwa kona.
Kabisa. Nimekupata.
Krismasi
Mapema. Chapo dondo.
Alafu sasa lower Januari mimi na unleash vitu zangu sasa lower Januari.
Oh, sasa kwa lower Januari wakati watu wanapitia hell, wewe sasa unaweza kula matamu. Mimi nimependa hesabu yako Ruth.
Kichapati. Yeah man, yeah man.
Hiyo ni hesabu ya
Lakini ati daily hiyo 25th ning'ang'ane na chapo na mimi najua jirani atani overshine. Hapana.
Si competition.
Si competition mimi.
Ni siku tu.
Ni siku tu moja na itaisha.
Kama siku zingine.
Na hii siku nishajua chakula vimetapakaa.
Ni mingi kwa kila hata kitu fani hata ule maskini. Si tunasema ati tuko na hatuiti watu maskini, lakini kwa wale wenye kiwango yao ya uchumi iko chini kidogo, hiyo siku ndio huwa anajaribu.
Maana
Mtu anavanga matambara mwezi mzima, lakini ikifika dek
bana hiyo na si fiti.
ameng'ara go.
Unafaa uishi tu fiti. Kawa tuna hiyo, yani jitume kila daily uweze kuishi. Una get?
Kuna kitu besa yangu aliniambia na hiyo ilini hit Roots. Unaona wale wanaume wenye usema ama tuseme tu wazazi wenye usema ati mimi najinyima nipati ndo mtoto wangu aishi fiti.
Nasema
Unajua hiyo ni one of the most stupid nini
Alafu mtoto wako anakuwa mbigi, anakuwa mgondi.
ideas. Hata si hivyo, kando na hiyo, kwa sababu unaona Roots, ukiwa na mtoi, for example wewe, huyo mtoi anakutegemea.
Ana Kweli.
Una get? Anakutegemea kila kitu. So ndo wewe upate pia nguvu na hiyo afya ya kwenda ufanye hiyo kazi ndo mtoi akae fit. Unahitaji wewe kwanza ukae fit.
Ukae poa.
So kabla ifikie huyo mtoi ama hiyo familia yenye uko nayo, bibi na watoto, lazima kwanza ukae fit. Unapata? For example, ni kama gari.
Uko na mat kwa barabara. Unajua mat huwezi endeshanga tu, inazeeka ikana break down, hauendi kuipiga repair.
Bana, unajua wewe ndio first, wewe ndio kama head pale.
Exactly.
Na kichwa kama si poa, mwili mzima ati imagine wewe umechizi.
Mwili yote kwisha.
Hata kesho
So best yangu akaniambia yeye akipata mshande, kitu ya kwanza kwanza huwa anafikiria ni nini anahitaji yeye kwanza kabla afikirie familia.
Yeye personal.
Si ati anapiga starehe ati anaenda anakunywa ama ati
Kuna those things that he needs.
hizo vitu zenye na hesabu zake, si ati anapiga ati hesabu ile ya personal ina family is wider sense unapata, lakini sasa kwanza priority yake. Amechange, alifanya mimi pia nikachange. Kula fiti ROOTSY, vaa fiti, inue psyche yako na ego yako, inue kidogo, ukae pia mtu ego booster.
Ego boost.
Unaweza ongea mbele ya watu. Unajua kuna wanaume hawezi ongea mbele ya watu.
Utaongeje mbele asena nguo imeraruka, we si msafi na ni jume la sabuni.
Exactly. Na ndo wale watu wenye wakienda kwa sherehe, hata kama wewe ni hiyo familia, nyinyi ndo watu wenye mnastukianga, mnaambiwa savuni wageni
Hata kwanza kuserve wageni inaweza kuwa ngumu, ndo kae pale.
ama pasue kuni.
Ama upasue kuni mahali ambapo huonekani.
Kwa sababu wewe mwenyewe umejinyima mpaka kila mtu anaona wewe. Sasa hata wewe unafaa ukae na wale watu wa huko.
Kwanza juu hii ni nini ya festival sana. Hii month yenye tuko ni ya festival, alafu unapata tunaishi kwa hizi maboma. Unajua fadhali tao ni kanyumba mtu anajifungia na familia yake.
Yeah.
Lakini unapata huku shago kuna design setting ya boma, sawa?
Ancestral home. Kila mtu ako hapo.
Wewe uko na keja yako pale, mimi niko na yangu pale, Fortune ako na yake pale, Chris ako na yake pale. Umeona? Sasa inakuwa wewe uko na wageni hii Disemba. Unajua wageni waanza kupangwa Disemba, wanapangwa for December. Si nimekuambia Disemba ndio mwisho na mwanzo wa mwaka. Yaani wa season, nisitaje jina mwaka. Season. Sa zile wamepatana Disemba, wanaanza kusema next year December nitakuwa na wageni.
Yaani amepangia mwaka mzima
Mwaka mzima. So anaenda kupiga kazi kwa muhindi Nairobi akiwa ana save December.
akijua ako na wageni Disemba.
Sa huo ni hii nyumba ingine, na wewe uko nyumba ingine, wewe hauna wageni.
True that.
Unapata? Na kama ushaarifiwa na bro ya kwamba nitakuwa na wageni Disemba, wacha kuweka kwa akili ya kwamba ati hao si wageni wangu, hao ni wageni wa bro. Unaelewa? Sasa ikifika hiyo time, watoto wako ni wachafu kwa boma, wife yako hajajipanga kwa boma, ama ni wife pekee ameenda kusaidia huyu mwingine kupika, wewe mwenyewe hujaji, yani uko tu hivyo. Sasa hata bro anashindwa kukuintroduce kwa wageni wake, ati ndio brother yangu mkubwa. Alafu after hapo unaanza kusema huyu brother yangu si mpoa. Hata akiwa na wageni hawezi ni introduce, nijua hata wewe mwenyewe vile unakaa, you are not hauko presentable.
Hauko presentable.
Unajua?
Especially wale unapata yes, hatuwadharau, lakini unapata pengine uko na brother mwenye ni lawyer, ana interact na wale watu high class.
Yeah man.
Unajua pia as much as pia wewe si lawyer ama pia lifestyle yako haiko hapo, lakini unajua pia inafaa ujikaze ucompliment huyu jamaa.
Utakuwa na maloya.
Juu jamaa ana interact na watu wakubwa wakubwa wenye at least wanaweza kupiga hata we connection.
Yes I.
So lazima pia ujipresent ile yenye unaweza kaa kwa conversation yao, unaweza kaa kwa meza pia upige story na unajua kuna watu wakikuona tu na kama kwa meza na wananyamaza na walikuwa na bonga.
No.
Wasikie unataka nini ndio useme uende.
Uishie.
Man.
Unaona, na hiyo sipo, yani hygiene, usafi, yani tujipenda saa wanaume sana sana juu madem anajuanga kukuja kwa mix haraka haraka.
Dem hata washaona dem bana, majority wa mademu wale wanang'ara hata wana mshande, hata wana anything.
Hata wana mshahara, naona kafiti.
Exactly.
Hata despite that wanaweza kuwa wanatoanishana, but dem mwambie tu ati form ndio hii. Anaweza chukua hiyo 1 hour kujiprepare, lakini ako sawa.
Bas.
Unlike man atachukua 5 minutes. Ati form, mi hata nilikuwa doga ile doga nikirujue.
Nikirudi.
Jana alifanya kazi ya kubeba mahindi. Sasa yani akijaribu tu, yani kwa hiyo form akiingia ati habari zenyu.
Hey! Hey, shida.
Unaona?
Shida.
Hiyo dozi yenye unatafuta kwanza zikusaidia wewe kukua smart.
True that.
Piga usafi yako poa.
Oga vizuri kwanza, we ni mswa bodesi, sasa unaenda kuchukua wasee kutoka mjini. Yaani sasa ukiangalia hizi mabasi zinakuja
Kwa jua man. Zimeshona.
wacha sasa zile mtu anatoka kutoka Nairobi anasikia ka cologne ama hata nguo yako inanukia ile inaitwa nini?
Kakolon, ka spray. Ile ni mbao mtu wangu.
Star Soft. Yaani ni mbao siku hizi mpaka kuna za 10 bob. Yaani nukia fiti. Hii ni time ya festival.
Unaona Rootsy, hata kando na iwa unaonanga hao watu wenye wanakaanga kwa barabara wakiomba do. Kitambo nilikuwa napatiananga nasaidiananga hiyo, lakini sasa siku hizi naangalia. Unajua tu ukiwa tu hivi mzima tu uko tu sawa, Rootsy mimi siwezi kupatia do hata uonekane uko na shida design gani. Kwa sababu kuna wase wengine ako fiti kiafya tu kimwili, lakini ukiangalia tu hygiene, then jamaa anakuomba do anakuambia hajakula man. Unajua ukikuwa presentable ndo mtu anaweza amua hata chukua ufagie ufagie compound yangu nikupatie kitu. Mtu wangu huwezi enda kwa boma ya mtu kama umerasa akupiga hela, atajua ni mwizi.
Bana, unapata unajua wengine wanajiachilia hivyo ndo wahurumie, wasaidie, unajua, unaget, lakini ni kujiloa sana, unajirudisha level ya mdudu, unajirudisha level ya nguruwe, level ya umbwa.
Atajua ni mwizi. Urumiwe. Ah, mtu wangu.
Unajua umbwa pia hujirumisha ndo ipatie hata paka. Yani for a real human being ni usaidiwe ukiwa we ni msafi, kata makucha ziwe neat, nywele yako kama wewe si unaweza maintain, kata. Unaget? Juu kama huwezi maintain dread, haja gani weke dread?
True that.
Kata hiyo nywele ikuwe short and neat. Zile mavazi unavaa, enda uoshe, hata kama ni Riverside. Huku kwanza huku Western huwezi lia maji.
Riverside ziko kibao sana.
Mito zinapita hivi, county spoiled by rivers.
Imagine.
Ni Kakamega maze. Yaani ukiangalia Sioko ndo inapita hapo kidogo dogo, River Yala iko hapo chini, Nzoia ndo inapita pale. Yaani too much rivers.
Yala sijui iko wapi, but ni kibao sana.
Alafu na bado unapata kuna small streams. Unaget? So ni fiti sana pia tukimaintain hygiene yetu. Alafu kusema kwa msafi si tu kukuja na spray pia iko loud.
Ile ya kuchachisha.
Kuna madem sasa, madem wanatoka mtaani hao.
Kuna watu wako na allergy. Man.
Sasa juu amefika ushago anataka kutuprove yako na
Kakitu na lifestyle anaishi ni high.
sasa asubuhi amejispray ingine, saa kidogo akienda hivi arudi amespray ingine, alafu tena kuja ingine na test.
Ama ana spray huku ingine huku ingine, ikimix
Utadhani ni mochari.
sumu.
Hata mochari inukagi hivyo.
Sumu.
Unajua hizi vitu kama perfume, kuna unafuu ndio uspray kwa body yako, inafaa ujue kwanza kama ita react na jasho yako. Sababu kuna wase alkaline yao iko tu, na kuna ingine iko moderate, kuna yenye iko chini.
High. Chini sana.
Sasa kuna mtu akipiga spray, akipita inanukia tu ile spray, sababu ile nini yake haiko high, imekali.
Alkalinity yake iko high ya jasho.
Na kuna mwingine akipigwa nisikia ni kama inakuja, inapotea. Na sasa kuna mwenye jasho yake iko juu.
Hata apake aje.
Kwanza ile jasho ina fuse na ile, sasa inanuka kitu ingine.
Sasa inanuka.
Na sasa dem amejikaza na kisimu kingine kikubwa kia mchinkua hapo hivyo hivi. Unajua unaharibu hewa.
Mtu wangu.
Unaharibu hewa.
Hii ni Disemba mtu wangu. Unajua mimi najambianga Rootsy, heru jinyime hizi miezi 11 lakini mwezi moja. Jaribu si atufanye ile excessive uanze kuteseka lower December. Hakikisha wakati unapanga for upper December,
Iishe na lower December.
i balance na lower December.
Yani tu mpaka iishe.
True that. Unapata tuanze kusikia malalamishi yako huko March.
Yes I.
Unaona?
Yes I.
Lakini pia kuna watu wengine nao wanajimess. Upper December hao anapiga starehe. Unaona lifestyle yenye anaipiga hata mwenyewe. Ikifika lower December anakuja mkopeshe.
Anaomba thao, thao mbili. Nilikuwa kwa best yangu time fulani, ako na sherehe hiyo ni 25th. Hata si sherehe juu ni 25th.
Yeah.
Unajua mpaka anasema ako na sherehe. Jamaa kila mtu ako sherehe.
Na kila mtu ako sherehe siku.
Jamaa amechafua keja, amechafua keja. So I was there like 3 days. Hiyo 25th nilikuwa hapo na naona mpaka food ni kibao hadi mimi mwenyewe nashindwa nakula nini.
Yeah.
26, 27 kuna njaa kwa hiyo keja mpaka unajua, hawa wasee so wangetumia tu akili badala ya kupika bundle sijui mzima, wangepika leo kidogo.
Kesho baada ya siku 3 tena unapiga hata sherehe tena.
Yeah man.
Unakuwa mjanja.
Sa wase hii month ni yao. Kwanza tarehe 12 kwanza tu Jamhuri itachemka mpaka 31st.
Mambo inakuanga imebadilika kabisa. Paka nini? Mpaka date first.
Ikifika second ndio saa mambo inaanza.
Ndo mambo watu wanaanza kuulizana, tuko 2026, inafaa turudi Nairobi lini?
Unarudi Nairobi lini?
Kesho kutwa. Fare iko wapi?
Unasikia ndio mzazi anasema aje, ndio mtoto anaambia mama, unajua sina kitabu ya nini, sina nini.
Oh, kumbe inafaa mfungue. Ndo wazazi wengine wanashtuka.
Ases mnafungua lini?
Oh, inafaa mfungue Monday. Monday yenyewe tarehe 3 pengine.
Unacheki. Sasa ni juu hawaja take time kujipanga.
Yeah, true that.
Unapata ni wase wengi wana complain na wako kwa salary. Unaget? Hata watu wanafaa complain, wanafaa kwa wase hawajaandikwa. Sasa watu wengi complain bado wako na mshahara.
Kwanza una complain sana.
So ndio kili yao inasikika. Au ndio middle class.
Au ndo unasikianga sasa wanaendanga wanachukua advance kwa makampuni wanafanya kazi.
Yes, aeke kwanza nini bashi yake ya Desemba ishike. Kwanza tarehe 12 tu vile Jamhuri Day inaisha hivi, inakuwa tumefungua mabash Kenya.
Mtu wangu.
Unaona, hata sasa hivi wameanza kuja kufyeka maboma, wana prepare matent tuna haya. Unaona, na wengi wanaenda ku concentrate mpaka 31st. Ikifika first,
Man.
mtu anaanza kujulia, oh, boss alisema ni report tarehe 2. Oh, shule zinafunguliwa tarehe 6.
Oh, mtoi, na sina fee. Unaona ngori yenye tena happen during hii month ya lower December na upper December ni na unauma sana most times ni vitu watu hu lose because ya kutojipanga hii mwezi moja ya December. For example, Roots unapiga boda kama venye umemention hapo, si ndio? Then umepiga boda mwaka mzima ukichanga kidogo kidogo, then umenunua ng'ombe. Unapata? Hiyo ng'ombe umeilisha, then nafika December umepiga raha paka una hesabu ya school fees ya mtoi. Ikifika Januari, mtu wangu pressure, unachukua ng'ombe yenye ulinunua ikusaidie mahali, unaweka kwa vitu kama school fees. Na huku ulispend pengine the amount yenye ulispend kwa hiyo December holiday Christmas kuanzia tarehe 12 mpaka Christmas ama mpaka first inaweza tosha fee.
Iki, man.
So unapata mtu anakuletea ng'ombe anakuambia bana si unipatie tu hata 9,000. Ukiangalia jamaa anasema imefika aje hapa ati ya kujipanga December. So Kenya wajipange. December hii ni mwezi udanganya. Wewe unapima wasee bas.
Wase wako hype. Walipo people wako hype. Unajua niliambiwa why do we normally suffer through the year is because we enjoy some month less than others or vice versa.
True that.
Yaani kuna month sisi we enjoy. Tutaipiga sherehe sana December, tuna enjoy December, November pia tuna enjoy kiasi. Lakini ikifika Feb na Jan, March tuna suffer ni juu tumekosa tu kuzibalance. Tunajua zote tusema ni 28 days.
Yeah.
Tumekosa tu kubalance. Sasa ikifika month fulani una suffer zaidi ni juu uli overdo.
Na hiyo kuoverdo unajua most times rules inakuwa kwa sababu ya kukopi.
Si ndio?
Wewe umeona best yako ama neighbor yako wanapiga bash. Kwanza ikifika Christmas wengine wanakuwa na cycle, wengine wanachinja ng'ombe, wengine wanachinja makondoo, wengine mbuzi. So hata wewe ni mtu mwenye kwa mwaka mzima umekula nyama kama mara kama 4 juu ya kujinyima. Lakini hivi ikifika December mtu wangu umeangusha hata ng'ombe.
Bana, unataka usifiwe.
Okay. Bas.
Unataka kuweka legacy.
Exactly.
Nani ashaichafua boma hapa hivi?
So nani ashaipiga bash big ku mtu wangu?
Na alafu Januari wewe ndio utasuffer wewe mwenyewe.
Bana.
Sasa ni fiti sana. Sasa zile wanapiga hizo sherehe zao, wanaelewa ya kwamba kuna majukumu pia inawafuata hapo hivyo.
Januari imetungoja mtu wangu.
Na neatness pia wa make sure they are neat, they are neat.
Wako presentable. Ni December. Hata kama ni mtu wa mjengo Roots, kwa napiga mjengo mpaka tarehe 20 sijui
Hata kama ni tarehe 20 kitu, but be neat.
Bas.
Sasa zile unakuja unakutana na wasee, jua saizi tunapata wageni wengi kutoka Nairobi, Mombasa, Kampala, they are in town. Sasa kama ni msu wa bodesi ama msu wa makanga ama mchuuzi mwenye una deal pale na mahali pa kukaribisha wageni kwa kaunti yetu, be neat.
Lazima ukuwe presentable.
Be presentable.
Usinukie bana makastoma jasho hata kama ni boda.
Bana, unanuka jasho hadi unasikia mtu anasema, nilienda catch, jamaa alinibeba ananuka kama gumboot.
Unacheza nini?
Kuna wengine wanakuwa na matusi atananuka jasho ya last week.
Bana, na unajua
Nani alinusa jasho ya last week?
usicheze na jasho ya last week.
Moja inusa ukasikia inanukiaje?
Usicheze hadi nasikia ni kama inakudunga hivi. Hainuki.
Haitaki kupasua mapua.
Unasikia, pi. Acha nikupigie story. There's a time tulikuwa tumeenda mahali.
Rootsy.
Sasa sisi ni kama wasanii tu. Sasa tukawekwa kwa room fulani. Then kukatokezea na jamaa ambayo huyo ni kama jamaa wa area, tukaambiwa huyu ndio security man wetu.
True that.
Sawa? Security man alipoingia juu hiyo room, ukiingia tunafunga. Juu unajua tunafanya mambo yetu, tumewasha vitu zetu, tunakunywa vitu zetu wasanii. Security man alipoingia pale ndani, yani wasi wakaanza kufikiria ni kama wametoa viatu. Kwanza nani ametoa viatu kwani? Na security man bado hiyo kitu imhit.
Ya amezoea.
Amejizoea mazee.
Ni normal kwake.
Unajua kwanza ile security man seti ni ana kampuni fulani ya security. Ni ile mko area fulani, then a promoter anafeel ya kwamba you need some local
Guard.
already tuko na security yetu yenye tumetoka nayo mahali tumetoka. Lakini sasa promoter anafeel tunahitaji
Mtu local.
wawili hivi. Sasa si majamaa wameingia pia, ukicheki ni malivondo, ameiva.
Mtu miraba minne
Lakini sasa hadi ashapatiwa kenye mafans wana kama ni glass imemfikia.
wanatumia. Pia ajiburudishe.
Ndio wasanii wa kwangi wachoe, ni aje bro, unapewa. Sasa watu wakaanza, nani ametoa viatu? Nani ametoa viatu? Na huyu msee hashtuki juu mimi
Hata hajashikanisha ni yeye wanaongelea.
nikisikia nani ametoa viatu na juu bazee mimi siwezi maliza kaa 30 minutes sijanusa hivi. First, kama huwezi sikia harufu ya jasho yako, wewe si msafi.
True.
Unafaa uisikie. Kama huwezi tu isikia.
Sasa kuna watu wengine Rootsy, unaona sasa for example kama huyu jamaa mwenye unaongelea story yake kwa Keja. Huyu jamaa ameizoea paka to him hiyo ni normal, ni normal harufu yake.
Ni kawaida. Sasa tukiwa tumekaa pale, alikuwa kando chali, yani dem, alafu chali yake. Sasa yeye pale alikuja kukaa, kuna mdemu. Sijua mademu wezangi vumilia.
Anaanza kushout.
Sasa mimi niko na hiyo side nyingine ya opposite of the table. Naona huyu dem ameambia chali yake akuje, yani usimuone tu watu wamechange kiti.
Ameanza kureact.
Sasa nikakuwa zile, ai, kwani huyu chali ni nini anafanyia huyu dem chini ya maji? Nikisana najiuliza.
Ukakuwa curious.
Juu kuna tu watu mtu amechange hivyo na wale tumekaa comfortable like 30 minutes. Na hapo pale mdem alikuwa amekaa ilikuwa ni base poa. Niko na amechange. Vile huyu chali alikuja hapa, yeye alishindwa kuchange. Bro unate. Bro unate.
Akamwambia tu point blank.
Kabakosone mwenyewe mazendo uoge. Yaani si kwanza tulicheka tukidhani ni jokes.
Wala akamtoanisha.
Huyu msee na zake zikashika. Ni big artist, ni big artist mmoja, yani sitataja jina.
Ni wale ego iko.
Iko juu, ni msanii Kenya amehit sana. Lakini sasa hii hayuko kwa game vile. Aka bro unatema ze, mbona hujashawa wewe? Na vile alisema hivyo yenyewe room ikazidi kunuka zaidi.
Wa.
Yaani the way sasa tushajua ni wewe, ndio kila mtu mazee si fiti nini, wasanii walimtoa nje. We enda huko. Mazee ungesikia ile harufu yule man, unasikia ni kama mtu ako na compass anakufanya hivi.
Rootsy.
Walai.
Hiyo naye ni Kong.
Na alitoka nje bado wasi wakakataka kwa hiyo room.
Tena mkajichuja.
Ameshatoka. Ako nje.
Ameacha harufu. Hiyo ni ya muda hiyo.
Ile harufu. Alafu bado tu ile hata ego yako inakwambia hapana, sikai hapa ndani.
Oh, hivyo ndo watu wanajua kumbe jasho ni ya last week.
Yes sir.
Mtu akishatoka hapo hiyo harufu haiishi.
Yani kuna huyo huyu msee hajaoga for ubana, huwezi nuka jasho ya siku mbili. Kwani si hatujai travel, tumetravel mahali hauna maji, hauna nini, umekaa na longi moja for one week.
Lakini bado haunuki.
Huko tu saa, lakini upate msee, kwanza mwanaume kunuka jasho.
Man.
Hiyo ni ngori. Afadhali mademu wana mafuta mob.
Yeah.
Wako na places mingi za kuosha. Masikio wapi? Unajua sisi ni masikio na mapua tu, lakini dem anahitaji kuosha katikati ya vidole wapi?
Yeah.
Unaelewa? Afadhali yeye saa zingine iki naweza sema ni kwa sababu ya nini anaweza kuwa kwa nini. Lakini mwanaume Au ni hizi condition mingi za kukufanya unuke.
Noma sana.
Unaget?
Bana.
Sasa ni fiti majaman, tukwe na hygiene. Mi sana sana nalemea maman. Maman tukwe na hygiene juu kwanza sisi ndio tuna deal na magari kama makonkodi. Unajua konkodi anafaa kuwa smart sana. Konkodi anafaa.
Alafu tena mwanaume, power ya mwanaume iko kwa confidence yake.
Yes, I. Ego booster.
Na huwezi kuwa bas. Huwezi kuwa na ego na hiyo confidence mtu wangu kama hauko present. Unanuka, umevaa pengine kladi chafu. Ama mtu wangu tu umeparara tu. Unaona wale watu wenye wanajivurutia chini, hata kuna wengine wanatembea hata mguu chini mtu wangu.
True, true, true. Acha nikupigie tena ka story fulani. Nilikuwa katikati ya jiji mtaani na ngoja best yangu. So ikawa kutoka chini. Hiyo time nilikuwa sijamari. Alafu nilikuwa jumini, nilikuwa mras first kabla sijapata Empress. So watu wengi walikuwa wananiambianga wewe utawahi mari, wewe utawahi mari. Sasa siku nyingine niko katikati ya tao na feel nimesota. Niko Nairobi, nimetoka tu Ocha. Nimesota, yani bado hata ile ego booster ya ku approach mdem sina kabisa.
Bado iko.
So naangalia madem fulani wanakam kutoka chini, ilikuwa Ronald Ngalo anakam, mimi nawacheki. Sa ghafla katokea ninja man fulani. Huyu ninja yani ni kama pia alikuwa amechekea hao madem. Lakini akakuja direct kwangu akaniambia, unacheki mimi? Mimi siwezi kati hao madem. Maze ni wewe tu unaweza. Yani anajiona vile yuko.
Anakuambia hivyo?
Mpaka ananiambia vile ashabiti. Na mimi kumbuka nakwambia nini?
Umesota.
Nimesota. Hata ile ego ya kufikia hao madem sina.
Huna
Ndio nimetoka ushago. Nimetoka ushago kitu kwa 2 years sijakanyaga city.
mtu wangu.
Sasa ndio nimekanyaga city, hata hii niko River Road hapa na ngoja mse wangu fulani tuende mamboka zetu. Sasa yule youth ni kama pia aliniona venye nimeangalia wale madem na kaangalia walking, yani vile wale mademu wamepiga luku. Ni wasi?
Akaona sasa ni wewe tu unaweza wasoka.
Yani yeye pia angependa kwa roho yake.
Lakini hayuko kwa hiyo level.
Unajua kitu ilinipatia morale ya life sana.
Mbaya sana.
Nilikuwa nimejua siwezi pata mdem, yani siwezi tongoza mdem juu mimi ni mrasi. Unaelewa?
Ukarealize.
Sasa hiyo time nilikuwa nimetishiwa, wewe utapata wapi bibi? Wewe utapata wapi mdem? Sasa najishikaga tu vile shivera na mimi shosho yangu mwenye alidedi hata nisaidia. Unajua shosho akikua anaweza sikiza mtu huyu mwingine na unaona huyu nywele yake seti ni mbaya, ni mzuri.
Ni uoga tu.
Huyu shosho anajua kubonga ama maanti. Sasa mimi nilikuwa na shivera najiuliza anti yangu mwenye angenisaidia alienda, alikufa kitambo. Shosho yangu mwenye angeniongelelea alienda, na dread zangu hizi sinyoi.
Alienda. Na venye watu wasemanga marasta man wengine ni wezi, majambazi.
Sasa hiyo dhana.
Mtu wangu.
Hata kuna bubu nilikuwa naongea na yeye, ni bubu. Sasa naambiwa na translatiwa, akaniambia, na translate naambia, wewe ni handsome lakini wewe ni gangster. Sasa dread.
Je, dread.
Yaani kwa bubu amefundishwa msemo mwenye ako na dread huo ni hooligan, ni chizi.
True that.
So hakuna chizi ashachorwa kama amenyoa.
Ukweli.
Unaona? Kila chizi anakuwaga na madredi. Hata
Siku za achanui nini, so hiyo uchafu uchafu inaji
ama unapata manywele zimechakaa.
zimeachana.
Sasa hiyo ndio picha huwa wanapatiwa. Ukiona mtu kama huyu, huyu ni mwendazimu. So yule galdem ananiambia kwamba you are cute lakini we ni chizi. Sasa ndio msana translate akaniambia hawa wanafundishwaga mse wote ako na Madrid ni chizi.
Ni gangster ama chizi.
Ama unaget?
Mtu wangu.
Wana get your design. So ni fiti sana hata kama uko na madredi, na we hapo ni mswanduthi.
Noma.
Be neat zile dredi zako, yani kaka kofia kako kavae poa, hata kama hujazi zifunge poa, zikae smarter, eh?
Zisuke.
Juu mwenye umebeba huyo ametoka tawa anajua dredi ni kusema nini.
Ajui.
Ndio akalii pikipiki yako ashakuamini huyu mdredi huyu mras. So ni poa we mrasta, uwe msafi. Hii December mostly kwa sababu ndio tuna receive wageni kutoka Rwanda, kutoka wanakuja kukula kuku zetu hapa hivi. Wacha wakule kuku zetu wakiwa wanafurahia kwamba nilibebwa na jamaa nduthi msafi, ule mswa tuktuk.
Wakakamega huyo?
Tuktuk yake ilikuwa safi.
Best.
Unaget? Ule Concordia alini approach hata Makamagera pale kwa stage. Mkwe wa safi, yani ukiapproach msee ametoka Nairobi asione shida.
Asione unataka kumuibia.
Unajua hadi wanaonanga ana pesa ametoka Nairobi lakini akikuona anaona tu utamuibia.
Nana hiyo ndio ya kuibiwa.
Ana hiyo do ya kuibiwa. Sasa ni fiti tujipange tuwe wasafi wakati wanapokuja huko mashinani hii Disemba watupate tuko
Swadakta.
Au sio?
Kabisa.
Hata wewe jipange sasa hii Disemba uanzenge kunibaia ma breakfast.
Si unajua lazima Rootsy weka mtu wangu isamba hulu. Lazima ndo nyota kula.
Yes,
hii December ni festive.
Na usiseme tu hivyo kwa hizi lenses.
Si kwa lenses. Kwanza tunaanza na mandazi moja leo. Na hata tunaenda story mingi. Unajua Roots wewe ni mtu wangu.
Aya, mandazi moja mzee. Nieri nusu Kwa karatasi.
evidence kwa kalata? Viewers wameona uzuri.
Nieri nusu shari kuliko shari kamili. After hapa nikichukua mandazi yangu moja na maji baridi, si niko mbele.
Kabisa.
Mimi naitwa Rootsman.
Aizo mwenyewe.
Tupatane kesho.
Adios.
Aya.